Taomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Isaya mlango wa 59. Isaya mlango wa 59, tasoma mstari wa 19. Nitasoma kwa Kiingereza. So shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Hiyo ndio sehemu ambayo nataka tuangalie. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord shall rise up a standard against him. Na Bwana alibariki neno lake. Tunaweza keti. Nataka tuangalie kwa ufupi vile neno la Mungu linasema. Adui akija kama gharika katika maisha yetu, kuna yale mambo ambayo tunapitia ndani. Kuna mambo ambayo adui analeta katika maisha yetu kama Wakristo. Hakuna mahali ambapo Mungu amesema ya kwamba hatutakuwa na challenges katika maisha. Kuna yale mambo ambayo tutapitia ndani kama Wakristo. Lakini Biblia inasema ya kwamba adui atakapokuja kama gharika, Mungu ama Roho wa Mungu atainua kiwango kinyume chake. Nataka tuelewe ya kwamba katika maisha yetu, wakati adui anapokuja kwa njia yoyote ambaye anaweza tumia, ya kwamba Mungu atainua kiwango kinyume chake. Mungu atakusaidia wewe ili ukapate kumshinda katika maisha yako. Kuna njia nyingi ambayo shetani anatumia katika maisha yetu. Njia ya kwanza ambayo shetani anatumia katika maisha ya Mkristo ni kuleta uoga ndani yake. Wakati mambo yanapokuja katika maisha yako, wakati unapoona ya kwamba mambo yamekuja kinyume chako, kitu ambacho shetani anatumia, analeta uoga ndani yako. Nataka tuelewe katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza na mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba Mungu hajatupatia sisi roho ya uoga. Kwa hivyo mara nyingi huwa ni ya kwamba shetani anatumia uoga katika maisha yako. Wakati anapoleta mambo, unaona kana ya kwamba mambo yamekuwa mabaya, unaona kana ya kwamba njia imefunga, unaona kana ya kwamba hauna uwezo wote, hauna njia yoyote ambayo unaweza pitia ndani. Kwa hivyo unaweza kuwa na uoga ndani yako na shangaa mambo yatakuwa namna gani. Shetani anapoleta uoga ndani yako, kuna njia ambayo tunaweza tumia. Kitu cha kwanza, lazima utafakari neno la Mungu. Wakati unapotafakari neno la Mungu, wakati unapoachilia neno la Mungu likuongoze katika maisha yako, utaanza kuona njia ambazo Mungu ako nazo kinyume cha mambo yote ambayo yanakuwa kwako. Na unapotafakari neno la Mungu, kitu kingine ni ya kwamba hebu zungumza neno la Mungu. Nena neno la Mungu kinyume ya yale mambo yote ambaye shetani anaweza kuja kinyume katika maisha yako. Napoangalia vile neno la Mungu anasema ya kwamba adui anapoinuka kama gharika. Najaribu kuangalia maisha ya Ayubu katika Biblia, ya kwamba Ayubu Mungu alikuwa amembariki katika maisha yake, na wakati Mungu Amembariki katika maisha yake, ni ya kwamba shetani hakuona ya kwamba Mungu amembariki. Hata nasi wakati Mungu anatubariki katika maisha yetu, wakati Mungu anafanya mambo ya kuwa mazuri kwetu, ni ya kwamba shetani hafurahii mambo yanapokuwa mazuri juu yetu. Wakati mmoja shetani alipoenda mbele za Mungu, Mungu akamuuliza swali, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Alipomuuliza umemuona mtumishi wangu Ayubu, shetani akasema, wewe unafikiria kwamba huyu anakuabudu bure? Mara nyingi watu wanafikiria kwamba unamwabudu Mungu kwa sababu ya yale mambo ambayo Mungu anakufanyia, ya kwamba unapoenda maisha yako yamekuwa mazuri, watu wanadhania ya kwamba wewe unamtumikia Mungu kwa sababu ya yale mambo ambayo Mungu anakufanyia. Hatumtumikii Mungu kwa sababu tunataka Mungu atufanyie mambo fulani katika maisha yetu, lakini tunamtumikia Mungu, tunamwabudu Mungu kwa sababu Mungu ametuumba sisi ili tukapate kumwabudu yeye, na lazima tukapate kukubaliana na ule mwito ambao Mungu ametuumbia ya kwamba tukapate kumwabudu, mambo yawe mazuri, mambo yawe mabaya, ya kwamba wewe utaendelea kumwabudu Mungu. Shetani akasema basi ondoa kila kitu ambacho ako nacho, uone kama huyu mtu atakutumikia au hatakutumikia. Kuna watu mambo yanapokuwa mabaya hautamuona kanisani kwa sababu mambo yamemwendea vibaya. Leo asubuhi tulikuwa tunasikiza mhubiri mmoja akihubiri, akaleta, huwa anaanza kuleta kastori fulani. Kwa hivyo akawa anasema kuna mama mmoja ambaye alienda kumwambia mtoto wake, leo ni Jumapili, amka tuende kanisani. Kijana yake akamwambia, mimi siendi kanisani. Kwa nini? Na nitakupatia sababu mbili ambazo zinafanya sitaki kwenda kanisani. Kasema sababu ya kwanza, hao watu hawanipendi, na sababu ya pili, mimi siwapendi. Kwa hivyo mama akamwambia, na mimi nitakupatia sababu mbili muhimu ambazo zitafanya lazima uende kanisani. Naambia sababu ya kwanza, wewe una miaka 49, na sababu ya pili, wewe ni mtumishi wa Mungu. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini kwa sababu ya yale mambo kinyume chake, anaona kana ya kwamba hao watu hawampendi. Hata kama watu hawakupendi, Mungu anakupenda. Haujaitwa kuwahudumia hao watu kwa sababu wanakupenda, kwa sababu wao ndio watakuwa wa kwanza kuwa kinyume chako. Umeitwa kumtumikia Mungu kwa sababu Mungu anakupenda na Mungu amekuita kufanya yale mambo ambayo anafanya. Kwa hivyo shetani anapoleta uoga katika maisha yako, wewe tafakari neno la Mungu, na unapotafakari neno la Mungu, wakati Ayubu alikuwa anapitia katika yale mambo yote, Mungu akamruhusu sasa, nenda ukachukue mali, kwa sababu nadhania huyu ananiabudu kwa sababu ya mali. Hautumwabudu Mungu kwa sababu ya mali, tunamwabudu Mungu kwa sababu ni Mungu. Amen. Hata mke wake akamwambia, sumlani huyu Mungu na uachane naye, kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Je, utakubali mazuri kutoka kwa Mungu na usikubali mabaya? Lazima tukubali yote yale ambaye Mungu anakubali tuyapate. Anaposema ya kwamba yale mambo yote ambaye alikuwa ametubariki nayo yaondoke, veti zote ambazo alikuwa amekupatia siondoke, wewe endelea kumwabudu huyu Mungu wako. Amen.
Lakini kwa sababu ya uoga, watu wataniona namna gani? Walikuwa wakiniona mimi nikianapoona angalia vile watu watakuona, angalia vile Mungu anakuona, kwa sababu Mungu aliruhusu shetani ataanza ndiyo ameyaondoa yale mambo ambaye alikuwa anadhania unamwabudu Mungu kwa ajili ya yale mambo. Lakini na wewe anza kutafakari neno la Mungu, na unapotafakari neno la Mungu utaona masuluhisho ambazo Mungu ako nazo katika maisha yako. Njia ya pili ambayo shetani anakuja nayo, anakuja kwa njia ya uongo, anakuja kwa njia ya uoga na anakuja kwa njia ya uongo. Neno la Mungu linasema ya kwamba yeye ni baba ya waongo. Katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 44, yeye ni baba ya uongo. Kwa hivyo chochote ambacho atakutanganya nacho, alitumia hata mke wa Ayubu ya kwamba kwa sababu mali yenye alikuwa nayo yote imeenda, watoto wenye alikuwa nao wote wamekufa. Ona kwamba huyu Mungu hampendi. Haimaanishi kwamba Mungu anakupenda wakati uko na vitu, na wakati hauna vitu Mungu hakupendi. Mungu anakupenda uwe nazo na anakupenda ukose. Yeye angali anakupenda. Kwa hivyo shetani akatumia huyu mama akamwambia, basi hebu wewe umlaani na ukufe. Anawezaje kuruhusu yale mambo ambayo ulikuwa nayo? Anawezaje kuruhusu watoto wako wafe na bado uende ukamwabudu ya kwamba yeye ni Mungu mwema katika maisha yako? Umlani na ukufe. Kwa hivyo wazo yako, wazo lolote la uongo katika mawazo yako, katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 10 na mstari wa 5, neno la Mungu linasema ya kwamba hebu mkapate kuyataka mawazo yote mateka. Mawazo yote hebu kayateke mateka, kwa sababu yale mawazo sio mawazo ya Mungu. Mawazo ambayo Mungu ako naye ni ya kwamba anakupenda. Kwa hivyo hata anapoanza kukuletea hayo mambo yote, wewe kubaliana na Mungu, endelea kuyachukua yale mawazo mabaya yote, weka chini. Ayubu alichukua yale mawazo mabaya yenye mke wake alikuwa anamletea, akayachukua mateka. Anamwambia mke wake, tutakubalije mema na tukose kukubali mabaya? Kwa hivyo Mungu vile mambo mema yache kwako, hebu kubali hata mambo mabaya ambaye anaruhusu yache katika maisha yako. Kwa maana neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo linatuchukua kwa njia ya kushtuka, lakini katika mambo yote neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ana mawazo mazuri, ana makusudi mema kwa mambo yote ambayo tunapitia ndani. Kwa hivyo anapokuletea uongo, hebu chukua uongo wake ukaweke mateka na ukapate kumzungumzia neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu ni ukweli. Unaweza pigana tu na uongo wakati unaleta ukweli. Wakati anakuambia kwamba hakupendi, hebu angalia ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu anakupenda.
Yale mambo yote ambayo unapitia ndani, elewa ya kwamba Mungu anakupenda. Shetani anapokuja katika hizo njia zote, anatumia uoga, anatumia uongo, ni kwa sababu anataka utende dhambi. Anatumia njia ya kukujaribu ili ukapate kutenda dhambi. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha James, Yakobo 1 mstari wa 13. No one say when he is tempted, I am tempted by God, for God cannot be tempted by evil, nor does he himself tempt anyone. Kwa hivyo anapokujaribu, anakujaribu ili ukapate kutenda dhambi. Na anapokuletea majaribu yote ambaye anakuletea, nataka uelewe kitu kimoja. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 na mstari wa 13, neno la Mungu linasema ya kwamba katika kila jaribu ambalo shetani anakuletea, Mungu anapeana na njia ili ukapate kupita naye. Kwa hivyo elewa ya kwamba kuna njia ambaye Mungu anataka ya kwamba ukapate kupitia nayo. Lile jaribu lolote ambalo anakuletea, Mungu ana jawabu. Ayubu alipojaribiwa katika hiyo njia, mali yake yote ikaondoka, bado akamsimamia huyo Kristo. Kitu kingine ambacho kilitendeka ni ya kwamba akaleta ugonjwa katika mwili wake. Sasa anadhania ya sasa atamkana Mungu wake, lakini bado hakemkana Mungu wake kwa sababu Mungu wake alikuwa ni Mungu wake. Amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ataleta njia. Kuna marafiki wa Ayubu ambao walikuja kumconsole, wanapompatia mashauri, wengine wanaanza kumlaumu, wanamwambia wewe unapitia katika yale mambo ambazo umetenda. Ayubu anajiangalia, haoni dhambi yoyote. Nataka nikuambia upitii kwa mambo kwa sababu ya dhambi, kwa yale mambo, kwa sababu Mungu anataka kuimarisha imani yako. Na baadaye Mungu akampatia. Kuna mambo mengi, kuna njia nyingi ambayo shetani anaweza leta uchungu katika maisha yako. Na wakati anapoleta ule maisha yako, unaona kana ya kwamba haya mambo yote yamekuwa mabaya, unaona kana ya kwamba ni ngumu. Nataka tusome haya maandiko tunapomalizia katika kitabu cha James, Yakobo mlango wa kwanza. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 2 na mstari wa 3. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi iwe na kiasi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba wakati unapopitia katika majaribu yote, hesabu kuwa furaha. Hakuna mtu ambaye anafurahia wakati anapopitia kwa mambo magumu, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba hebu kufurahia.
Uchungu katika maisha yako, wakati anaporuhusu ungumu ambao unapitia ndani katika maisha yako, nataka ufurahie. Ni kwa nini natakana ufurahie? Mungu anaruhusu upitie katika ule uchungu ili ukapate kuelewa uwezo wako. Kama hauwezi ukaelewa uwezo ulio nao, hauwezi ukaelewa kuistahimili katika maisha yako. Na kwa sababu Mungu anataka kwamba una uwezo kiasi fulani. Kwa hiyo neno la Mungu linasema ya kwamba furahini, kwa sababu Mungu anataka uelewe uwezo ulio nao. Kuna wale watu, lakini kupitia kwa mambo yao. Nataka tuangalie tu kwa ufupi katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17. Napoangalia katika mlango wa 17 kuanzia mstari wa 34 hadi mstari wa 37. Kuna wakati ambapo Daudi alikuwa anataka kwenda kupigana na adui wa Waisraeli, Goliath. Na alipoenda Sauli anamuuliza, je, wewe Sauli alikuwa, lakini kupitia kwa yale mambo uwezo wake. Mstari wa 34. But David said to Saul, "Your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear came and carried off a sheep from the flock, I went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth. When it turned on me, I seized it by its hair and struck it and killed it. Your servant has killed both a lion and a bear. This uncircumcised Philistine will be like one of them, because he has defied the armies of the living God. The God who rescued me from the paw of the lion and from the paw of the bear will rescue me from the hand of this Philistine." Huyu ni mtu ambaye na hakupata ule ndani, na hayo mambo hayakuwa mambo magumu, hayakuwa mambo rahisi. Nataka uelewe ya Daudi alielewa alipomuona kwa hata Sauli anaona kana ya kwamba huyu mtoto hawezi, hana uwezo wowote. Daudi anasema kama Mungu aliniruhusu nikaua simba, ninaweza kuua huyu mtu. Amen. Nataka uelewe ya kwamba Mungu anataka uelewe uwezo ulio nao. Wewe ukaelewa uwezo ulio nao kama wewe ngumu katika maisha yako. Mungu anaruhusu ule ungumu. Mungu anaruhusu zile shida.
Mungu anaruhusu yale matatizo yote ambayo unapitia ndani ili uelewe ya kwamba wewe una uwezo. Amen. Kitu kingine ni ya kwamba Mungu kwa sababu anataka ya kwamba ukapate kuwa na njia ya kuvumilia. Kuna watu wengi kuvumilia, hawana subira, lakini Mungu ataruhusu katika maisha yako. Mungu anataka ukapate kuwa na subira katika maisha yetu, na ndio kupata kuwa nayo lazima tukapate kupitia katika uchungu katika maisha yetu. Kuna kitu kingine ambacho Mungu anaruhusu uchungu katika maisha yako. Sababu ingine ni ya kwamba Mungu anataka ukapate kukomaa. Hauwezi ukakomaa kama hujapitia katika uchungu katika maisha yako. Hakuna uchungu unaoonekana kuwa rahisi hata kwa maisha ya mwanadamu yeyote yule, lakini Mungu anaruhusu ukapate kupitia katika ule uchungu ili ukapate kukomaa katika maisha yako. Kwa hivyo Mungu ataruhusu kwa maana anataka ukomae. Kuna kitu kingine, kama sisi hatuwezi kupitia katika uchungu, mara nyingi ni raha tu ndio tunapitia ndani, lakini Mungu anaruhusu ukapata kupitia katika uchungu kwa sababu anaelewa raha haiwezi ikafaulu katika maisha yako jinsi uchungu unaweza kuwezesha kufaulu katika maisha. Hata ukiona mahindi ambaye inakomaa tu tangu wakati umeyapanda, yana tu mwili mzuri na yanakomaa bila kupitia katika hali yeyote, upepo kusukuma huku na huku. Upepo unapokuja yale mahindi yanafunjika kwa sababu hayajakomaa vizuri. Lakini yale mahindi inaweka mizizi inaendelea kule, wakati inasukuma mwingine mizizi inaendelea. Nataka uelewe ya hakuna vile unaweza kushinda kama huwezi kustahimili ule. Kuna mtu ambaye alikuwa anasema, tulikuwa na gharika moja kula ng'ambo, na wakati gharika inakuja ikiangusha miti kila mahali waliona ilikuwa ni mikubwa, zimeanguka, lakini akaona kulikuwa huu mti ungepelekwa upande wa mtu anafikiria sasa umeanguka, umevunjika, lakini tena unasimama. Ukipelekwa upande wa umevunjika, lakini anakuta bado umesimama. Nataka tukapate kuwa kama huo mti, ya kwamba shetani na kule kwamba hakuna kuisha ambako unaisha katika maisha yako. Nakumbuka siku moja kuna mzungu ambaye tulikuwa tunafanya kazi pamoja naye, na tulipokosana akaanza akisema sasa nina kwa sababu kana ya kwamba tulikuwa katika maisha yetu. Neno la Mungu nasema kwamba amelaniwa yule ambaye anamtegemea mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga katika maisha yake. Saa hizi tunaona wengine wameanza kuandika mabarua, messages kwa wanaandikia mke wangu, nataka nijue kama ungali unatumia hiyo simu. Walidhania ya kwamba sisi tutakufa. Wakati mwingine akawa anaambia mke wangu, huwa ninaona kila kitu ambacho tunafanya kwa sababu tunaweka Facebook, Wanaona, wanadhania, walikuwa wanafikiria hao watu wanakufa, lakini wanaona ya kwamba bado wanaendelea. Nataka uelewe kwamba Mungu kiwango kinyume chako ili ukapata kufanikiwa katika maisha yako. Kuna kitu kingine ambacho uchungu unafanya katika maisha yetu, na ndio sababu Mungu anaruhusu uchungu katika maisha yetu, ni ya kwamba uchungu unaleta reward, thawabu kuu. Wakati utapitia katika uchungu mkubwa, thawabu ambayo utapata itakuwa ni thawabu kubwa katika maisha yako. Huyu Ayubu ambaye tunazungumzia, huyu Ayubu ambaye ni ya kwamba kama karika katika maisha yake, ya kwamba mambo ambaye hayakuwa mambo, lakini Mungu alimuonekania akampatia thawabu iliyo kuu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Ayubu mlango wa 44 na 42, I mean, kuanzia mstari wa 14. Ayubu 42 kuanzia mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren Hapuki. Katika nchi hiyo yote hakuwapo mwanamke aliyekuwa mzuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya miaka hiyo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kuchawa na siku. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu alibariki maisha ya Ayubu zaidi kuliko mwisho wake, zaidi kuliko mwanzo wake. Nataka uelewe ya kuna yale mambo mapangia katika maisha yako. Wewe ikawa yale Ayubu alipoteza, lakini kama utaendelea kuvumilia na kumwabudu Mungu, kuna thawabu kubwa ambayo inakuja katika maisha yako. Hakuna yeyote ambaye anaiona, lakini kuna thawabu ambaye iko katika maisha yako. Hiyo ndio sababu Mungu anaruhusu karika katika maisha yako, anaruhusu uchungu katika maisha yako, anaruhusu ya kwamba mambo yanakuwa magumu katika maisha yako, na unashangaa ni kwa nini haya mambo yamekuwa hivi. Nataka uelewe neno la Mungu linasema ya kwamba shetani anapokuja, adui anapokuja kama karika, Mungu atainua kiwango kinyume chako. Nataka ukapate kumwona anakuinulia kiwango kinyume cha yale mambo ambaye shetani anakuletea katika maisha yako. Na kama utaendelea kumwabudu huyu Mungu, kumsimamia huyu Mungu jinsi Ayubu alivyomsimamia huyo Mungu, utaona makuu katika maisha yako. Katika taifa la Israeli wakati wa Joel, kuna wakati ambapo wana wa Israeli waliona mambo magumu, mpaka yule ambaye hayajawahi kuonekana, hayajawahi kusemekana, haijawahi kutendeka. Wende kama ni ya kwamba kuna yale mambo ambayo unapitia ndani hayajawahi kutendeka. Baadaye Mungu akasema ya kwamba anarudisha, he will reward the years that the locusts have eaten. Wende kama ni ya kwamba locusts zimekula vitu katika maisha yako, vimeharibu mambo, Mungu anakuja kurejesha. Mungu anainua kiwango kinyume chake. Kwa hivyo yachukue kama furaha wakati unapopitia kwa machungu katika maisha yako. Hakuna uchungu ulio rahisi, lakini ukivumilia ule uchungu kuna zawadi ambayo inakuja. Hebu tusimame. Huenda ikawa kuna yale mambo ambayo unapitia ndani katika maisha yako na unashangaa ni kwa nini haya mambo yote. Nataka uelewe ya kwamba Mungu ana sababu ya yale mambo ambayo unapitia ndani katika maisha yako, na Mungu anataka akapate kukuinulia kiwango kinyume ya yale mambo yote. Hebu sote tukapate kuinamisha kichwa zetu, na tunapokuwa katika hiyo hali, labda kuna mtu hapa ambaye ana mambo ambaye anapitia ndani, kuna uchungu ambaye shetani ameleta katika maisha yake, kuna mambo ambayo unapitia ndani unashangaa yatakuwa namna gani. Nataka niombe pamoja na wewe ili Mungu akapate kukupatia kiwango kinyume ya yale mambo ambayo unapitia ndani. Kama kuna yeyote ambaye anahitaji tuombe pamoja kwa yale mambo ambayo anapitia ndani, akapate kuinua mkono wake juu ili tukapate kuomba pamoja. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ni asante kwa sababu ya mikono ambazo zimeinuliwa. Baba, ni asante kwa sababu ya mambo ambayo watoto wako wanapitia ndani. Mfalme, umetuambia ya kwamba shetani anapokuja kama gharika, Bwana, Roho wako atapata kuinua kiwango kinyume chake. Hivi sasa na wakabidhi watoto wako mikononi mwako. Mfalme, tazama kila kitu ambacho wanapitia ndani katika maisha yao. Roho Mungu, naomba ya kwamba ukapata kuwapatia nguvu ya kuistahimili hayo mambo yote, kwa sababu Mfalme, ni asante kwa sababu ya ushindi ambao unawapatia hivi sasa katika maisha yao. Hivi sasa nainuka kinyume ya kila nguvu za mwovu Ibilisi, nainuka kinyume kama kuna yeyote ambaye ni mgonjwa hivi sasa, Mfalme, kama kuna yeyote Yesu Kristo. Baba, jina lako liinuliwe na jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.